Na ujue kuna pali tulienda kwa huyo mtu ambaye yuko na upako, ametutengenezea maneno yetu itakuwa shwari. Toto ile kitu inakungoja hapo mbele, ukakosa kubadilisha haya matamshi yako, ha? Yatakukula, yatakufuata, yatakufanya utatokwa na wazimu. Ni lazima ubadilishe. Twaisema aje?
Yes, maongeo, maongeo.
Maongeo yako kwanza kwa mzazi wako, na pia mimi ni kama mama yako, mimi mkubwa wako, ni lazima ubadilishe vile unaongea.
Yes. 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 Yeah.
Huwezi kuwa tu unatuongelesha vile unataka.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mzee, jambo ambalo umefanya sijafurahia kabisa.
Yes. Yeah.
Kumlaani mtoto ambaye umemzaa, wah, sijui uko na ushetani gani ndani yako mzee.
Hata nawe nipatie heshima my friend.
Mm.
Tafadhali, kwa sababu mimi si wa miaka yako.
Mm. Mm.
Unajua iko pahali mzee anafikanga anakasirika. Si ati anakasirika na uzuri.
Mm. Mm.
Hakuna mtu anakasirikanga na uzuri.
Mm.
Mtu anakasirikanga na ubaya. Vile huyu mtoto, hebu kidogo.
Sasa ukiambia msichana mdogo kama huyo mzee, sikiza, sikiza, she's very young, hata hajafika 30, sio?
Yes. Yeah.
Sasa ukimwambia atakuja kuolewa akishafikisha umri wa miaka 70, nataka aishije sasa?
Aishi tu namna hiyo.
Kwani mzee, wewe ndo nataka umuoe?
Aishi tu namna hiyo. Lakini akitubu sawa sawa.
Samahani kwa hilo jambo though.
Nani?
Hmm?
Nimuoe nini?
70 years, mtoto mdogo kama huyu mzee,
Yes, anaweza kata 70 years. Kwa sababu ya makasiriko kwa roho yangu. Yes.
We,
sijafurahia.
Kwa makasiriko, lakini akitubu.
Ulikuwa umepanga na bibi yako, sababu naona ndio anakuja.
Oh. Oh, ndio ule. Oh, okay.
Ha?
hata mimi nitatubu nini?
Hey. Acha nikamchukue. Unajua ndio kipenzi changu. Hey. Hey, tunakuja. Hey. Ah, yes.
Bado pressure inapanda.
Yeah. Pressure kidogo tu lakini sasa nimeituliza.
Habari zenyu?
Hey.
Nzuri.
Wah.
Mm.
Wacha
Tena.
Yes.
niketi hapa.
Wewe keti huko. Wewe keti huko wewe.
Maria,
Yes.
Yes.
uko salama?
Uko poa?
Mm.
Mm.
Asante kwa kuleta zile hela za naitwaje? Atieno. Alizipokea 1 million.
Ilibidi tu tuzitumanie juu hatukutaka maneno yaharibike tena.
Mm. Itaharibika sababu hamjamaliza. Huu ndo mwanzo, sababu mzee hataki kupeana mashamba, nyumba pia hajavacate pale, sijui itakuwaje. Bwanaka amefanya jambo baya sana.
Mbaya tena unarudia na tumerudisha pesa wenyewe. Si tumemrudishia?
Mm.
Hey. Hata ushukuru bwana.
Amefanya jambo gani mbaya?
Hey.
Hebu mwelezee mami.
Mm.
Amefanya jambo gani mbaya?
Hivi hata wewe uone umefanya kitu mbaya?
Kitu mbaya gani? Elezeana kama ni kitu mbaya.
Amefanya nini mbaya?
We, I am short of words. Mi hata sijui kama huyu ni babangu anymore.
Mzee huyu bwanako mpendwa ametoa nywele nyeupe kwa kichwa chake, karushia mtoto wake, akamwambia kwamba hataolewa ambao wakati atafika umri wa miaka 70.
Sasa unajua maneno ya huyu mtoto pia ni kando na ya mama yake.
Mm.
Mama yake ndio ako na kuna ile maneno tuko naye makesi na nini na mama yake, lakini mtoto unajua ile vile anatuongelesha sisi wakubwa wake, unajua mimi hata niondoe hapo vile anaongelesha babake mzazi, juu babake atabakia kwa mzazi wake.
Sisi tuko wazazi. Eh.
Babake hata aende wapi aende wapi, ni mzazi wake.
Yes.
Kwa hivyo anafaa kuangalia matamshi yale anatumia.
Yes.
Kwa hivyo kama babake amemfika mwisho akaona alaani mtoto wake, mi sasa mi siwezi ongea kitu kingine.
Mimi tu kumuuliza
Aji.
kwenye, yani mimi tu kumuuliza tu amefika mpaka extent yenye anaenda na dadangu, anafika extent, sorry, on top of that anakuwa na familia nje, sisi hatujui. Hiyo tu ndo inamkasirisha mpaka anaenda kunilaana na ananiambia eti ninaweza kaa 70 years kama
Lakini mpaka ujue. Yes.
Unajua hayo ni maneno ya bibi na bwana.
sijapata bwana.
Yes.
Ah, no, please. I am the firstborn.
Uhusiano mwingine, maswali mengine hufai kuuliza babako.
I am the firstborn.
Sisi ni Waafrika, sisi si wazungu, sisi si Waamerican, sisi si wa tumetoka England, sisi tumetoka Kenya.
Yes. Mm. Mm.
Vitu zingine hufai kuuliza babako, hata yakikukera aje, hata yakikufika mwisho, ndio unatulia, unanyamaza,
So mimi ninyamaze tu, ninyamaze tu.
Yes, unatulia.
Na ingekuwa babangu ako na heshima sana, ni mtu mkubwa sana, sijakataa, hangefika to extent angeenda na dadangu.
Na bado unarudia ati kama ako na heshima. Kwani hiyo miaka yote ukifika hapo?
Sasa si umeshani laani, umeshani laani, umeniambia nitafika 70 years kama sijaolewa.
Okay, endelea tu, endelea tu, endelea tu.
Endelea.
Sasa Brighton, sasa mmeniita sasa kufanya nini sasa hasa? Because mi vile bwanangu amefanya, kama amefanya hivyo mi nimekubaliana na yeye.
Ati wewe unakubaliana na yeye?
Si ndio?
Put yourself on my shoes, eh? Ingekuwa ni msichana wako angefanyiwa hivyo ungefanya nini?
Mi mtoto afai mimi mtoto wangu yuko na tabia, si kama mimi sijui vile mama yako amekulea. Mi sijui ni vile alikuanga
Yes.
Na
Yeah.
ng'omba.
That is
wewe ungekuwa
Mi I don't know.
okay.
uko na tabia.
Mi sijui mimi.
Yeah. Yes.
Mi sijui mimi. Mi nasema tu maneno ya mtoto wangu.
Hawajawahi kunirudishia hata kijana, hawezi, hawezi.
Haizi rudishia baba yake. Mi sijui vile mama yako amekulea.
Ananiongelesha kama ako na upole.
Na wewe pia ungekuwa pia uko na tabia, ungekuwa umeingilia ndoa ya mtu mwingine.
Kuingilia aje?
Sasa basi endelea basi. Endelea ndo laniwe vizuri.
Sikumletea kwa mamako, alikuwa shughuli zake, alikuwa kwake nyumbani.
Huyu mtoto nimeona vile ulikuwa ukiniambia, nimesikia hiyo ulimi yake.
It is very true.
Nimesikia, au kuna mwekelea, nimesikia sasa hivi.
Very true. Hata angalia macho. Yes.
Sasa Brighton umeniita tena nikuja hapa tena nitusiwe.
Wacha nikwambie, hata Biblia inasemanga, unaona laana yenye hata haujui exactly umelaani mtu juu ya nini.
No, no, no.
Let me tell you, haiwezi nishika because I serve a true God.
We tungojee tuone. Hakuna shida. We matamshi yote unaweza sema, sijui umefundishwa na nani, sijui umefundishwa na kanisa gani, lakini we unajifananisha na babako au na mamako.
Mimi sijifananisha na wewe, nimeishi kukuheshimu hizo siku zote.
We jifananishe tu. Hakuna kuniheshimu, hakuna kuniheshimu. Kwa sababu kuheshimu mtu si kuongea kama uko.
Hufai kuwa unajibishana hivyo sana babako.
Yes.
Sasa ndio imeleta haya mambo yote sasa.
Hata ukiona mama yako tunajibishana na
Unafaa kuwa
Aya, sasa sababu najua
yeye.
umeshaniambia.
mzee wako anakusikiza vizuri, unaweza mwambia atoe hizo laana ambazo ameziweka kwa mtoto wake, tumalize mambo in a peaceful way.
Yeah.
Sasa mimi nimwambia zitoe. Na nikimwambia akatae kuzitoa. Tena utaniwekea mimi ndio niko na makosa. Mimi sikuanga hapa akiweka hizo laana. Kwa nini niambie nimwambie?
Mbona usijaribu kumwongelesha sababu ni bwana yako?
Laana hazitowangi kama mtu hajatubu. Utubu na ulie kabisa, utubu.
Sasa unasikia sasa.
Yes.
Sawa basi bwana yangu mtolee laana.
Hapana. Huyu mtu anaongea namna hiyo? Ha? Kama sisi tuko rika moja, hata wewe mwenyewe umesha hiyo miaka yote umesha
Mhurumie. Mhurumie ni mtoto. Hata mimi ameniongelesha, sijai kuongelesha vibaya wewe.
hiyo miaka yote tumekuwa na wewe, umeshaniongelesha namna hiyo.
Sijai kuongelesha vibaya.
Watoto wangu wote hata wengine wameshaniongelesha namna hiyo.
But
Hakuna mtu ameshai kuongelesha hivyo.
Lakini huyu, yes.
seriously, kuna kitu mbaya nimeongea?
Mzee, sababu ya kuulizwa
Kukuuliza tu kwa nini unafanyia hivyo mama yangu.
mbona ulienda kulala na mwanao ndio inakufanya labda ukasirike kiasi hicho.
Ati mbona sijui nienda kulala na nani, lakini kamuuliza na sijui kama, wacha nirudie tena. Biashara ya kama nimelala na mtoto mwingine, hiyo si biashara yake. Biashara ya mama yake kwangu, hebu kidogo, biashara ya mama yake kwangu hastahili aingilie.
My sister.
Biashara ya bibi yangu huyu Maria hastahili aingilie, au familia ingine au maneno ingine, anastahili akuja kwangu na mambo yake. Aseme dadi, ndio hii mambo yote imefanyika, lakini dadi, mimi niko na haja na hii na hii, basi.
Sasa niko na haja na nini na nini?
Lakini mambo ingine yote ai,
You remember ulitufukuza kwa nyumba ya mama yangu. Nyumba ya mama yangu ulitufukuza. Mimi nafaa nikukujie nikwambie ati nataka ina. What else do I want from you?
yani mlifukuzwa mkifanya nini? No, sema kweli.
Si wewe unakumbuka ile siku tulikuwa huko home, unakumbuka tukiwa home ulitufukuza mimi na mama.
No, si maneno ukumbuka. Ndivyo hebu ndio mfukuzwe, mlikuwa mmefanya nini? No, mlikuwa mmefanya nini?
Hey, God, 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 please sometimes aki, why? Hata sijui nifanye nini.
Mlikuwa mmefanya nini? Hebu reflect.
Sasa mimi nimemwambia amekataa.
Brian, hebu reflect.
Sisi kukupata ukiwa na Liz ilikuwa ni makosa yetu sisi.
Si maneno ya kunipata ukiwa na Liz. Mlikuja vita.
Tulifanya nini?
Mlikuja vita.
Kwa hivyo mamangu alikuwa akupata ukiwa na Liz akusmailia akwambia, hey my husband, good job.
Sio hivyo, si.
Daddy, you have done a good job.
Sasa unaona bado ile mdomo iko. Bado. Si unaona sasa?
No, it's because una
Sasa
Yes.
ai.
Ungekuja huko before hata akuja angeniambia bwanangu nakuja.
Oh, mimi yake hata
What's the problem?
I wish singekuwa hata mtoto wako.
sawa basi Brighton nimemwongelesha amekataa.
Yes.
Sasa tufanye nini sasa?
I wish singekuwa mtoto wako.
So wewe tuambie tufanyeje?
Gekaa tu.
Brighton, sasa mimi unajua mimi mnanifanya. Yaani mimi mlianza kuniingiza kwa hizi maneno yani.
Wewe ni mtu, daddy, wewe ni mtu mkubwa.
Najua hata usiponiambia mimi najua.
Hata vile mliniita mara ya
Hapana,
I know.
kwanza,
why don't you just reason as a mtu mkubwa?
No, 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 no. Mimi najua niko mtu mkubwa.
basi msamehe ya kuishe basi.
Ah.
Tumalize hii kesi, tumalize hizi maneno.
Wewe unaonaje? Unaonaje? Kwa sababu hata wewe unajua umepitia mambo ya huyu na mamake. Ile mambo tumepitia. Sasa unaonaje?
Mimi hawa watu naona.
Yeah.
But unajua kuna pali tulienda
Yeah. Yeah, yeah.
na huyu mzee wangu. Kuna pali tulienda kwa mtu.
Yes, yes.
Huyo mtu alifanya mambo hata mama yake hakuna pali ataenda.
Pahali.
Because sasa hizo pesa tulikuja tukakaa chini tukaona bwanangu ana deserve kuwa na hizo pesa.
Yes.
Huyo mwanamke alikuanga amekaa tuko ng'ambo, bwanangu ndio anafanya everything.
Hiyo ni tick. Yes.
Bwanangu ndio anajenga nyumba, bwanangu ndio anatafuta plot, bwanangu ndio anatafuta sijui mambao,
Aha.
Na ndio watchman huko anakalisha.
anatafuta sijui watchman,
Yes.
Ulikuwa utumiwe pesa na mamangu?
sijui nini nini hivyo. Kwa hivyo sisi, mi hata sasa mimi siku hizi mi siogopi.
Eh, eh.
Maria, hivyo ndo ulidanganywa?
Mi si kama juzi ati ile sijui mlikuwanga sijui mlikuwa sijui mmeninyamazisha.
Hebu nyamaza nisikie nasemaje.
Mi kuna pali tulienda na bwana yangu na tukafanya maneno yetu, na hata huyo Atieno hatafika airport ati akijaribu kurudi ng'ambo.
Na hii ni bwana ndege hakuna.
Oh, God forbid. God forbid.
Hatajaribu kurudi
Hakuna maneno ya Germany.
Shetani ashindwe.
ng'ambo, hakuna pali anarudi,
Hakuna.
Hizo mambo zenu zenye mlifanya zitawarudia.
hakuna pali anaenda.
Wewe usijali.
Kwa hivyo hata yako naweza sema pia hata sasa ni kukurumia tu nakurumia, nikisema tu usamehewe, cause najua ile kitu inangoja mamako hapo mbele.
Yes. Yes. Yes.
Juu sitaki apoteze maisha yake na apoteze mtoto.
Yes. Mm.
So for me personally si ati najali hivyo sana, ni vile najua already ile maneno tumeshajifanyia sisi, juu si tumechoka.
Yes. Yes. Mm.
Hii kesi imetufilisisha, mlichukua 1 million, si kijana Boni ndio alileta, ndio alileta hiyo siku, singeweza kukuja, yeye ndio akaleta hizo pesa already.
Kabisa. Zote. Zote.
Sasa si hatuna kitu tena, sasa tena sasa zingine zote zipatiane. Ai, hata nyinyi mnafaa mkuwe na huruma.
Ai. Ilifata hata umeongea vizuri.
After all, mwanaume na mwanamke wakishaka pamoja, kuna vile vitu za bibi zitakuja zikuwe za bwana, vitu za bwana zikuja zikuwe za bibi.
Yes. Za bibi zinageuka.
Juu ingekuwa ni juzi vitu zote zingekuwa za bwana, mngekuwa mnatetea mwanamke, mngesema ni mali yake, si ni ya bwana yake.
Yes. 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 Yes.
Sasa kwa nini since ni mali ya mama yako hutaki kwa ya bwana nini ya bwana yake?
Yes.
Hmm?
Yes. Yes, Maria, yes.
Mamangu aende afanye kazi.
Mm.
Walijua, alijua juu, kwani yeye hakujua yule mwanaume alikuwa ameoa kutoka zamani?
Eh, hakujua.
Kwa nini alikuwa anamtumia pesa?
Yes.
Kama alikuwa mtu mbaya sana, mwizi, kwa nini alikuwa anamtumania pesa?
Angetafuta mtu mwingine.
Mamangu hakuwahi jua uko Maria.
Hii maneno sasa.
Mamangu hakuwahi jua uko in the picture.
But mimi nasema huyu, nasema bwana, mimi hajanitumia pesa.
Mamangu alijua tu vile amekuja. Eh.
Sasa alikuwa anatumia bwana yake.
Yes.
Yes, I know.
Sasa si alikuwa anamjua, kwa nini alikuwa anamtumia? Si ni mtu wake,
Yes.
'Cause mom hakuwa anajua kama kuna mtu kama wewe kwa maisha ya dadi.
wanajuana. Unajua kunyang'anya bwana pesa upatie bibi, yani hiyo hesabu hata
Na tena bibi yangu iko kitu,
maneno ya bwana na ya bibi hiyo ni one thing.
na tena iko kitu kingine nikwambie
Hata kotini ukienda, jaji anaweza uliza sasa na gani ndio ya bibi, gani ndio hakuna, hatujui.
ya bwana, yes. Na nikwambie kitu kingine, nikukumbushe
Sasa tumejikinga sisi, tumejikinga.
yes.
Mimi nimekinga boma yangu, watoto wangu pia hata wapate kitu.
Yes.
Sio nataka upate kitu, pia mimi nataka mtoto wangu apate kitu.
Yes. Yes. Yes.
Simple.
Lakini wacha nikwambie bibi yangu, umeongea ukweli. Kwa sababu kama ningetoka ng'ambo nikuje hapa, nitumiwe pesa na akuje akute hakuna kitu, angenitoa wapi?
Angekutoa pahali.
Angenitoa pahali. Nikuje tu hapa nikae tu anitumie, akinitumia na mimi nifanye nini niende.
Mi hata sijui maneno hizi za bibi na bwana hizi, mi hata sijui.
Sasa hata mimi nilikuwa mtu mzuri kununua hiyo kitu na roje naendelesha mambo, alafu nakuja hapa kunichukua kama
Mpaka mnafanya sijui siwezi ongea, mnafanya mzee anakula nyasi.
yes. Lakini hata mimi nachoka, siwezi kuja nyumbani huko.
Mi sasa Brighton, mi nimekujibu.
Yes, but yes.
Si umeniita nyinyi ndio kila siku nyinyi ndio mimi hakuna siku nimeshaijileta mimi.
Yes.
Mimi mnanitafutanga tu kuja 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 kuja.
So huyo mtu anaitwaje? Ni mganga ama ni mtu tu?
Tuseme tu ni daktari tu, mtu tu wa kuombea tu watu, yani mtu tu yuko na upako, mtu yuko na upako, acha niseme tu hivyo, yuko na upako.
Mm. Mm. Hata naye. Yes, yes. Akona upako mkali sana. Mkali, yes.
Yeah.
Mm.
Okay. So umesema Atieno hawezi rudi German.
Arudi, arudi.
Kama hiyo ndio shughuli itakuwa nakuja hapa kutoa vita, sijui analeta ai.
Kama atakuwa anakuja hapa kunisumbulia hapa bwana, kunisumbua mimi.
Yes, yes. Angekuja atulie. Ile kitu amekuta ashukuru. Si maneno ya kuja hapa. Sasa amefanya hata mtoto huu wake akuwe namna gani? Mpaka 70 huyu. Mpaka 70 ndio hata.
Shindwe. Shindwe.
Yes.
Laana ya mzazi iko na
Ashindwe.
70.
Shetani ashindwe.
uzito.
Unaniambia namna hiyo?
Shetani ashindwe. God won't let that happen.
Unaniambia namna hiyo?
Unajua si babako si shetani, hiyo ni laana ya mzazi.
Shetani anajuaga vitu za ukweli na vitu za uongo.
Okay.
Kwa hivyo anajua, yes, kama ni ya kweli anajua, kama ni ya uongo anajua. Shetani anajuaga sana, hata anajua kutushinda. Yes, vitu za uongo na za ukweli. Kwa hivyo kama sasa huyo mama, kama angekuja na hizo vita zote, mimi hata singekuwa na shida.
Tungekuwa tumetulia.
Tungekuwa tumetulia vizuri.
To solve problem vizuri.
Tungekuja tujuane, wakiwenza, tukue marafiki.
Eh? Hata nimekuwa nimetayarisha kila kitu vile watajuana na nini, lakini sasa angalia.
Ingekuwa tu saa hii
Yes. Eh? Mpaka naniweka pressure.
mpaka anafanya kule nyasi.
Mpaka nikule nyasi mimi green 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 grass green green. No, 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 no.